Visiwani Zanzibar, shughuli za uvuvi zimewaingizia kipato watu wengi sana. Sasa katika tembea tembea yangu hapa nimekutana na wavuvi, lakini moja kati ya kitu ambacho waliniambia wakati napiga nao story, wanasema kazi hii inahitaji wanaume wa shoka kweli. Jamani, haya ni ya kweli?
Kabisa.
Na kwa nini la?
Kutokana na ugumu wa hii kazi, kwanza inafanya usiku, alafu kule ni baharini, inahitaji kwanza ujue kuogelea, alafu vile vile unaoga, sababu bahari kama unavyojua, bahari ni mwanaume, au si?
Naam.
Kwa hiyo lazima kazi hii iwe ngumu.
Sawa, nyie ni wavuvi, lakini tarehe 25 bila shaka mtapiga kura kumchagua kiongozi wenu. Mnataka kiongozi ambaye atakuja. Mnataka kiongozi wa aina gani kwenu nyie kama wavuvi? Labda tuanze na mzee.
Tunataka kiongozi ambaye atakuwa anasikiliza shida zetu sisi, na kutoka na ilani ya uchaguzi ambao katuahidi sisi kama tutafanikiwa, ni upande huu wa upinzani ulioko sasa hivi. Hapo tumeahidiwa kama kwa kutokana na hivi vyombo vyetu ambavyo tunatumia hatuendi mbali, kwa hivyo hatufiki katika sehemu za samaki, tunaishia ishia vidagaa tu hapa.
Sawa, labda naam.
Sasa hivi tukipata vyombo ambavyo tumeahidiwa katika ilani zetu, niko tutapata meli ambayo tutakwenda katika bahari kuu, tutavua samaki ambao tutapata.
Naam.
Maki humu tutavua vidagaa hapo, tutakwenda tunarudi, pengine tunarudi hatufanikiwi kitu chochote.
Asante. Labda kaka, unadhani kiongozi anayekuja unataka akusaidie vipi wewe kama mvuvi?
Kwa hiyo atusaidie kwa utekelezaji tunaotenda kitenda chetu cha kazi kwa baharini.
Vitendea vya kazi. Labda na kaka mwisho kule. Hapa katikati hapa kaka mwenye nani.
Naam.
Vipi wewe unataka kiongozi akusaidie nini kwenye uvuvi?
Kwenye mvuvi kwanza ni vifaa, yani kama hizo boti au meli zinasababisha zinakwenda masafa marefu kwenye samaki kabisa, yani za kisasa zile meli kabisa.
Naam. Hizo ndo mnataka.
Aha.
Sawa.
Kwa sababu viboti boti vidogo tu vinaishia vina mitego, yani boti zinakwenda na wakati. Samaki uko wapi, tunamfuata tunamchukua, watu wananufaika. Yes.
Naam. Basi hayo ndiyo maoni ya wavuvi hapa visiwani Zanzibar. Lakini bila shaka wewe hata kama si mvuvi una maoni yako, nataka kiongozi atakayekuja akusaidie vipi? Kama kawaida katika Facebook, Twitter na Instagram, wewe tafuta tu BBC Swahili. Lakini tembelea pia mtandao wetu bbc.com/Swahili.